Raila Odinga aliwasili katika kongamano la kitaifa lililowaleta pamoja wanachama wa vyama vya NARC chini ya uongozi wa Charity Ngilu na Muungano chini ya Profesa Kivutha Kibwana lililofanyika huko Bomas. Mahusiano ya kisiasa kati ya gavana wa Kitui Charity Ngilu na mwenzake wa Makueni gavana Profesa Kivutha Kibwana hayajawashangaza wengi, kwani magavana hao wamekuwa mara nyingi wakionekana kukubaliana kisiasa.
Na sisi hapa kwa hii room, NARC na Muungano, ni lazima tuseme ya kwamba this is not a person who can lead this country. Tunakubaliana?
Mimi ninasema asante kwa wana Muungano, kwa wana NARC, kwa wana ODM, Chap Chap iko hapa. Sisi tulienda Ukambani tukasema we will make sure Azimio takes root, you are the president of the entire country, na wewe utapendelea.
Wawili hao wakiongoza wajumbe wa vyama vyao katika kongamano la kitaifa la wanachama huko Bomas, walijitoa kutangaza rasmi makubaliano ya kufanya kazi chini ya uongozi wa Raila Odinga iwapo atautwaa urais katika uchaguzi mwakani.
Yote tuna haya tuki, manake hawa watoto ni watoto wetu. Nataka kuona kama kwa sababu baba alitoroka au alifariki, sasa mtoto anahangaika. Tunataka kuona kama kila Mkenya anapata haki yake kwa taifa letu. Sasa mimi nimesema tuunganishe Wakenya, manake ile wimbo wetu wa taifa tumeanzana kila mara inasema Mungu bariki nchi yetu ya Kenya.
We are confident to endorse Raila Amolo Odinga because his footprints have been clearly marked in the path of making Kenya a great nation.
Gano kama sisi wote inatutoshea na sisi wote tutakuja kujenga Azimio la Umoja. Asante sana.
Baba, as women we are safer in the entire nation in your hands.
Wakati huo huo, wanachama wa NARC Kenya chini ya uongozi wa Martha Karua walionekana kukubaliana kufungua malango tayari kuposwa na kufanya mazungumzo ya ndoa za kisiasa na miungano yeyote iliyo tayari kupendekeza utendakazi wa pamoja.
Ya kusikiliza, kuongea na wenzetu na kufanya mapatano, agreement, iwe ni ya coalition or coalitions, na ndivyo tuweze kuwa ndani ya ile serikali itakayokuja.
And then we also shall stress equality of partnership. So Kenyans therefore must remain engaged as we move forward. Our intention is not to demean anybody, but we shall degrade those who want to degrade the dignity of this nation.
Vyama kadhaa vya kisiasa ikiwemo chama cha Wiper, ANC, KANU na Ford Kenya tayari wameshahudhuria kongamano za kitaifa tayari kwa uchaguzi mkuu ujao mwezi Agosti 9 kama ilivyoratibiwa katika sheria za uchaguzi. Damaris Kitavi, Undugu TV.